Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Albert Msando, amewataka viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuhakikisha wanatatua migogoro ya mipaka iliyopo kwenye maeneo yao kwa kutumia ramani ya mwaka 2007 na sio vinginevyo. Akizungumza kwenye mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi, watendaji, wawakilishi wa vyama vya siasa na makundi maalum wilayani Handeni, mkuu huyo wa wilaya amesema kama kuna kiongozi hilo litamshinda, zipo taratibu nyingine za kutatua migogoro ya mipaka.
Msimamo wa serikali, ramani sahihi na zinazotambulika na zinazopaswa kuheshimiwa na kila mtu ni ramani ya mwaka 2007. Yeyote yule ambaye anaona ramani ile ilikosewa, haikumshirikisha, sheria ya ardhi ya mwaka 1999 imetoa utaratibu wa kutatua mgogoro wa mpaka. Chombo kinachohusika ni halmashauri ya kijiji kinachogombana na kijiji kingine. Wakishindwa kwa kutumia wazee maarufu, wanaandika muktasari wa pamoja kwamba tumeshindwa. Waziri mwenye dhamana ataunda tume ya uchunguzi itakayochunguza jambo hilo na kutoa mapendekezo kwa waziri mwenye dhamana, na uamuzi wa waziri mwenye dhamana utafuatwa.
Kauli hiyo ya mkuu wa wilaya imekuja baada ya mrasimu wa ramani Ofisi ya Taifa ya Takwimu Eunice Sai kueleza kuwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 wapo baadhi ya viongozi wametoa taarifa ambazo sio sahihi kama anavyofafanua.
Kama kuna mahali kuna mgogoro, mgogoro umetengenezwa na viongozi waliotoa taarifa wakati wa kutenga maeneo ya kuhesabia watu. Inaonekana kwamba kuna baadhi hawakutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tujitafakari kwanza sisi viongozi ambao tulikuwa tunazunguka kwenye mipaka, kwamba ikitokea sensa nyingine tutoe taarifa ambazo ni nini, ni sahihi, ili tupate taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo ya vijiji vyetu. Kwa sababu kama ukitoa taarifa ambayo baadaye itasababisha mgogoro au itakupa idadi ya watu labda wengi au wachache, ikakuletea shida tena kwenye kupata huduma ya aina fulani, inakuwa ni changamoto.
Kwa niaba ya wananchi, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa ameshauri viongozi husika waliopatiwa mafunzo hayo kuhakikisha wanapeleka elimu kwa wananchi wa chini kujua umuhimu wa matokeo hayo ya sensa na jinsi yatakavyoleta faida katika mipango yao ya maendeleo.
Tumekubaliana kwamba wote hao waliokuja kwa uwakilishi washuke chini, wapeleke mafunzo haya kwenye ngazi wanazotoka. Mafunzo haya ya takwimu ni muhimu wananchi wakazichua takwimu hizi kwa sababu zina umuhimu mkubwa katika namna ya kuweka mipango ya maendeleo, kwa sababu kama unavyofahamu utaratibu wa kuandaa mipango yetu ya maendeleo na bajeti zetu unaanzia kwenye ngazi za chini kabisa, ngazi za vijiji, ngazi za mitaa. Kwa kuanzia huko, kwa kutumia takwimu hizi tutaweza kupanga.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya watu kwa wilaya ya Handeni ni watu 493,321, ambapo watu 384,353 ni halmashauri ya wilaya na watu 108,968 wapo halmashauri ya mji. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.